Kwa ndugu zangu wanahabari, tumekuja mbele yenu kuja kutoa taarifa juu ya ukiukwaji wa taratibu za uchaguzi wa bunge wa Afrika Mashariki na kutoa majibu kwa umma juu ya press iliyofanywa na Magdalena Sakaya ambaye chama kilishamsimamisha nafasi yake ya uongozi. Mtakumbuka tarehe 3 ya mwezi wa 4 2017, Magdalena Sakaya, mbunge wa Kaliua, alizungumza na vyombo vya habari kuelezea mambo takriban matano. Moja, alitoa taarifa kuhusu kukaimiwa kwa nafasi ya katibu mkuu. Mbili, juu ya bodi ya wadhamini ya CUF pamoja na swala la kesi zilizofunguliwa Mahakama Kuu. Tatu, alielezea namna ya msajili kumtambua Maalim Seif. Lakini nne, alizungumzia swala la wagombea wa ubunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na la tano tutazungumzia swala la ufisadi ambalo alizungumza. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, CUF chama cha wananchi chini ya kamati ya uongozi inaongozwa na Julius Mtatiro kinachukua fursa hii kutoa ufafanuzi juu ya masuala hayo niliyoelezea awali. Moja, swala la uhalali na mamlaka wa Magdalena Sakaya ambaye ni mbunge wa Kaliua kuzungumza masuala hayo kwa mujibu wa katiba ya CUF. Mtakumbuka Magdalena Sakaya na wenzake sita walishasimamishwa nafasi zao za uongozi wa chama na Baraza Kuu la Uongozi ambalo liliketi tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka ule 2016. Na Magdalena anatambua kusimamishwa huko kwa sababu tarehe 1 ya mwezi wa 9 alimwandikia katibu mkuu wa chama Maalim Seif Sharif Hamad kukiri kupokea barua hiyo na kukata rufaa kwa mkutano mkuu wa chama ambao mpaka sasa haujaketi. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba Magdalena anachokifanya uigizaji wake anaujua. Lakini jambo la pili, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa tayari lilishafanya maamuzi ya kumkaimisha kaimu naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Joram Bashange. Kwa hiyo unapokuja kwenye uchaguzi kama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki alafu ikaandikwa barua na Magdalena Sakaya, vyombo vikamtambua, ni uhuni wa kupitiliza, kwa sababu barua hizo nakala zake zipo kwenye vyombo vyote vya serikali na vinavyohusika na mambo haya ya vyama vya siasa. Jambo la pili kuhusu swala la kukaimiwa nafasi ya katibu mkuu. Ukisoma katiba yetu ya CUF ibara ile ya 91 kifungu kidogo cha 3 inaeleza vizuri sababu za kukaimiwa nafasi ya katibu mkuu. Moja, ikitokea katibu mkuu yuko nje ya nchi, nafasi ya katibu mkuu inaweza kukaimiwa. Lakini mtakumbuka kwamba katibu mkuu yupo, hajasafiri takriban mwaka mzima sasa, yupo tu na anafanya shughuli zake. Mmeona hata ukienda leo Zanzibar kule anaendelea na shughuli za ujenzi wa chama, anafanya mikutano kule. Alianza Pemba na sasa anaendelea na shughuli zake za ujenzi wa chama. Lakini la pili, ikitokea pia katibu mkuu akakosa kutekeleza majukumu yake ya kikatiba, kushindwa kwenda ofisini. Tunapozungumza katibu mkuu anatokea ofisini kwenda kwenye mikutano hiyo. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ile taarifa aliyoitoa Magdalena Sakaya na barua iliyopelekwa kwa msajili na mtu aliyojitambulisha kwamba mwenyekiti wa chama hiki, ambaye mnajua, waandishi mnajua na Watanzania wanajua kwamba tulishamfukuza wanachama. Mimi sitaki kumzungumzia sana kwa sababu najua sio mwanachama. Yupo pale sasa kwa ajili ya vurugu kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Jambo la tatu, juu ya barua ya Profesa Lipumba kuomba msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi amtengue katibu mkuu Maalim Seif na kumfanya Magdalena Sakaya kuwa kaimu katibu mkuu. Magdalena Sakaya anakiri kwamba Profesa Lipumba alimwandikia msajili barua ya tarehe 16 ya mwezi wa 3 2017 na kujibiwa kwa barua ya tarehe 21 ya mwezi wa 3 2017 yenye kumbukumbu namba HA 322 mkwaju 362 mkwaju 14 mkwaju 74. Na msajili alikiri kupokea barua hiyo na kujibu kwa kuridhia eti kwa mujibu wa katiba ya CUF. Swali tunalomuuliza Magdalena Sakaya na wenzake ni kikao kipi kwa mujibu wa katiba ya CUF kilichothibitisha kuwa katibu mkuu Maalim Seif kwa namna yoyote ile kwamba ameshindwa kutekeleza majukumu yake, ili hali Watanzania wanajua, Na hata waandishi mnajua kila siku Maalim anaendelea kufanya shughuli zake kama kawaida. Kwa hiyo kwa ibara hii ya 93(3) anahitaji uthibitisho wa baraza kuu, ambalo baraza kuu tunalozungumzia ni lile ambalo wajumbe wake ni pamoja na mimi na wengine mnaowaona, ambao mkutano wake mkuu uliowachagua baraza kuu ulifanyika mwaka 2014 Juni. Na wajumbe halali tupo. Mimi ninayezungumza ni mjumbe halali. Mama hapa ni mjumbe halali, kuna bosi pale mjumbe halali, nyuma pana Masudi, ni wajumbe halali wa baraza kuu. Sasa ni baraza kuu lipi ambalo limefanya maamuzi haya ambayo Lipumba na genge lake wanaendelea kuyumbisha umma kwa maslahi ya CCM? Nne, kuhusu bodi ya wadhamini na kesi zilizofunguliwa mahakamani. Bodi ya wadhamini, the Registrar Trustee of the Civic United Front CUF, chama cha wananchi, ilisajiliwa rasmi kwa kukidhi wasi mkuu wa serikali kwa maana ya RITA wa Mei 1993 baada ya chama kupata usajili wa kudumu. Bodi ya CUF haijawahi kufutwa na RITA. Mara ya mwisho bodi hii kulipiwa ada yake stahiki RITA ni mwezi Mei 2016. Hali hii inaifanya bodi ya wadhamini kuwa ni halali na iliyo hai. Bodi ya wadhamini ya CUF haikusajiliwa kwa muda maalum kwa maana ya temporary registration. Hadhi ya bodi hii ni ya kudumu, permanence, na hivyo kusema bodi imekufa au si hai si kweli na si sahihi. Muda wa wajumbe wa bodi ya wadhamini uliopo sasa ulipaswa kumalizika mwezi Mei 2017. Kikao cha baraza kuu kilichofanyika tarehe 19 mwezi wa 3 2017 kule Zanzibar kilifanya mabadiliko ili kukidhi haja ya matakwa ya katiba ya CUF ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2014. Lakini jambo la tano ni kumtambua msajili wa vyama vya siasa. Chama cha CUF kinatambua uwepo wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini na imefanya kazi na ofisi hiyo vizuri kabisa tangu kusajiliwa kwa chama mwaka 1992. Wasajili wote waliopita wamekuwa na mchango mkubwa wa kufanikisha chama cha CUF kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa katiba. Hawakuwahi hata siku moja kuingilia maamuzi ya vikao halali vya chama. CUF inapingana vikali na vitendo visivyofaa na kitendo cha msajili wa vyama vya siasa wa sasa Jaji Francis Mutungi kuingilia utendaji na maamuzi ya shughuli za chama kinyume na mamlaka yake ya kikatiba. Msajili wa vyama vya siasa hana mamlaka ya kukichagulia CUF kiongozi wa namna yoyote yule. Lakini sita, nataka kuzungumzia swala kuhusu wagombea wa ubunge wa bunge la Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki. Baraza Kuu la Uongozi lililoketi tarehe 19 Machi 2017 katika kikao chake cha kawaida kilichofanyika katika ukumbi mdogo wa makao makuu ya chama yaliyopo Vuga mjini Zanzibar kilihudhuriwa na wajumbe 43 kati ya wajumbe wote halali 53. Na wajumbe watano kati ya hao hawakuweza kuhudhuria kwa kutoa udhuru kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kusafiri nje ya nchi na wengine kuugua. Wajumbe hao ni Ismail Jussa ambao alikuwa nje ya nchi, Ahmed Murshid, Juma Mkumbi, Hashimu Mzirai na Mama Kimei ambaye ni mgonjwa. Mimi ninayezungumza leo Katani Ahmad Katani, ambaye nilikuwa mwenyekiti wa kikao hicho, tulimpitisha kwa pamoja Mheshimiwa Twaha Isa Taslima kuwa ndiye mgombea wetu wa bunge la Afrika Mashariki ambaye anamaliza muda wake kwa sasa. Kwa hiyo kikatiba ya CUF utaona kabisa na katiba na kanuni zetu za kiuchaguzi ibara ile ya 104 ambayo inataka jambo lolote la kiuchaguzi unapofanya uteuzi, baraza kuu lazima limuidhinishe yule aliyoteuliwa. Na baraza kuu ni moja tu la CUF ambalo wajumbe wake nilisema walishakuwa wamechaguliwa kihalali na wajumbe wa mkutano mkuu mwaka 2014 ya mwezi wa sita, kuhakikisha kwamba haki yetu inapatikana kwa kwenda mahakamani kuidai haki hii, na tunawahakikishia Watanzania kwamba tunaamini kabisa chombo cha mahakama kwamba kitatenda haki na kuhakikisha kwamba hawa waliotangazwa kuwa wabunge wa Afrika Mashariki akiwemo Habibu Mohamed J Mnyaa ambaye sio mwanachama wa CUF kwa sababu alishafukuzwa kwenye tawi lake kule Chanjani kule Pemba, ambaye sasa ndo anaonekana kwamba ameshinda uchaguzi ule wa juzi. Kwa hiyo hatua tunayokwenda nayo ni kwenda mahakamani kuhakikisha kwamba tunapinga taratibu zote za uchaguzi wa bunge la wale wajumbe wa bunge la Afrika Mashariki. Asanteni sana.
Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.